Mchana wa leo nataka kukwambia ya kuwa kuna Mungu anayeponya.
Upon him. But this day I want to tell you, there is a God that heals.
Watu wengi wanaweza kuzani magonjwa uliyo nayo utakufa, na wamekukatia tamaa na wamekupeleka makaburini, na wengine wanazidisha, wanaanza kuangalia urithi bado ungali mzima.
Many people think that the sickness that you have, you'll die. And they give up on you, and they take you to the tombs. And some will say, they'll begin looking for what you have while you are still alive.
Ulishaona unapeleka mtu hospitali,
You have seen you've taken someone to the hospital,
alafu wale ambao wako nje wanaanza kusema inabakia tu masaa madogo tu huyu mtu ataenda.
and those who are outside, they begin to discuss. Just a few hours, this person will go away.
Kwa hiyo kuna mtu anatafuta kifunguo, anasema mimi mnipatie kifunguo cha nyumba kwa sababu mimi ndo nitaangalia nyumba.
And therefore another person is looking for a key. And they say, let me have the key of the house, because I'll take care of the house.
Mwingine anasema huyu hatatoka hapa, tayari daktari amesema hataishi.
Another one says, this one will not live here. Already the doctor has said he will not live.
Kwa hiyo anaanza kuwaza, anakuaga na viatu, anakuaga na nguo, anakuaga na kagari kadogo.
And then he begins thinking. He has shoes. He has clothing. He has a good car.
Kwa hiyo acha niende nitangulie kwa nyumba nianze kuangalia jinsi ninaweza vificha.
Therefore, let me go faster to the house so that I begin checking on how I can keep them.
Lakini nataka kukuambia kuna tumaini kwa mtu uliokatwa.
But I want to tell you, there is a hope for tree that has been cut.
Hata kama umekatwa utachipuka tena.
Even though it is cut, but it shall sprout again.
Mwambie mtu sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu.
Tell someone, I will not die, but I shall live in the name of Jesus.
Ndiyo majibu yanasema una ugonjwa wa kansa, lakini kuna mwanaume Yesu anaponya kansa.
Yes, the answers are saying that I have cancer, but there is a man, Jesus, that he will heal the cancer.
Ndiyo kuna majibu nasema una ugonjwa wa pressure, lakini kuna mwanaume Yesu anaponya pressure.
Yes, there are answers that are saying there is a pressure, but there's a man, Jesus, that when he looks at pressure, yes, you are told that it's a disease that always gives hope and that will die.
Ndiyo unaambiwa ya kuwa kuna magonjwa ambayo yamekatiza tamaa, ambayo utakufa, lakini sema sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu.
Say, I will not die, I will live in the name of Jesus.
Kuna kukatishwa tamaa katika maisha.
There is a way people will make you give up in life.
Wanapokuona unaumwa, wanakuita mgonjwa.
When they look at you going through pain, they call you a sick person.
Kazi yake ni kila siku kuumwa umwa,
An ill person, his lifestyle is pain every day.
kila siku anaumwa.
Every day is pain.
Lakini acha nikupatie siri, watu wengi ambao wanaumwa sana wanaishi sana kuliko yule ambaye anafikiria yuko mzima.
But let me tell you something. People who are going through a lot of pain, they live longer more than those who think that they are alive.